بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Jina lako Allah tunaanzia, Arrahmanu sifa yako Mola wetu, rehma zako duniani zinaendelea kuzaga. Arrahimu sifa yako Mola wetu kwa ajili ya hawa waja wako wazuri hapo kesho akhera. Ushukuriwe Mwenyezi Mungu kwa neema zako nyingi sana ambazo tunaendelea kuzipokea, nasi tunakushukuru tukikuomba ya Rabbi msamaha dhidi ya makosa yetu ambayo tunanuka, tukijikinga kwako Mola wetu dhidi ya shari za nafsi. Aliyeongoka ameongoka, aliyepotea ole wake. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana mola anastahiki kuabudiwa isipokuwa wewe Allah Mola wetu, daima milele ufalme ni wa kwako. Nikikubali kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi, Muhammadi ni mtume wako na ni mja wako, rehma zako ziendelee kumiminika alipolala mbora wa umma Mtume Muhammadi na wote wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Ushindi wetu ni Qurani takatifu Waislamu. Mwangaza wa njia tunayoitembelea ni mfumo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kinyume ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja katika sababu zitazopelekea wewe kukaa ndani ya moto wa Jahannama, huna wa kukutetea. Allah tusamee madhambi yetu. Allah warehemu ndugu zetu Waislamu ambao wanaendelea kutangulia makaburini, nasi Allah uturehemu tutapoelekea walipoelekea wenzetu. Uwe nami katika hutuba yangu hii Waislamu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi litahkuma baina nnasi bima araka Allah wala takun lilkhainina khasima. Anaambiwa haya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ili na sisi kwa kuwa hayupo tena tuchukue hii nafasi yake, kuwa unaambiwa wewe kwa sasa, unaambiwa wewe baada ya kuwa kayapokea mbora wa umma tayari, Waislamu hangeyapokea yakabaki peke yake ya kwake, bali kwa sasa ni wewe uliyediriki sauti yangu siku ya leo. Ndani ya Qurani Mwenyezi Mungu anasema, hakika tumekuteremshia wewe kitabu kwa haki, ambayo ni Qurani takatifu. Qurani takatifu, Qurani takatifu Waislamu, ndio ambayo unakabidhiwa wewe Muislamu. Qurani wewe unapewa wewe Muislamu uliotoa shahada, unakabidhiwa kitabu hichi, la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah anasema hakina shaka, hakina shaka hichi Mungu aliyekuumba akakileta kitabu hichi, anasema hakina shaka, na ndiyo katalogi ambayo anakupa wewe ikusaidie katika maisha ya dunia. Aya, Mungu anakuambia inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, hakika tunakikupa kitabu hichi Qurani kwa ukweli na haki, litahkuma baina nnasi bima araka Allah. Hii Qurani ikusaidie ibada, ikusaidie kujua haramu na halali, ikusaidie haya na haya na haya na haya. Lakini leo anasema Allah ikusaidie kitu kinaitwa hukumu, kuhukumu. Hukumu ya Muislamu ni Qurani, ikusaidie bima araka Allah, Yale ambayo Mungu atakuonesha ndani ya kitabu hichi, iwe kesi ya jambo lolote, ameikata Mola wako, asiguni mtu, usibishi mtu, wala takun lilkhainina khasima, usimtetei mwenye ataguna juu ya hukumu ya Qur'an, usimtetei kitu, usitetei huyu yuko kinyume na dini yake. Waislamu, Qur'ani ndio ihukumu katika maisha yako. Iache Qur'ani iseme, iache Qur'ani ielekeze, iache Qur'ani iigawe hii mirathi kupitia mahakama zake za wanadini, wanasheria waliobobea juu ya sheria za Qur'ani. Wape nafasi, wape hii mirathi, acha wakudondolee alivyowaagiza Mola wao, upokee wewe Waislamu. Iache Qur'ani izungumze juu ya ndoa yako, juu ya kuachana na mke wako. Waache wanasheria waliobobea sheria wakazamilia kwenye sheria ya Qur'ani, waache wazungumze, waache waseme, waache wao ndio wana haki juu ya hii ndoa. Acha wenda wazimu, haivunjwi ndoa hivyo, haiharibiwi hivyo. Acha uchafu wako, acha bangi zako, acha wenda wazimu wako. Kiko kitabu cha Allah kitaimaliza hii ndoa, kitaifunga hii ndoa, kitaigawa hii mirathi, kitaondoa hii kesi kwenye mahakama za taghuti, kitaiweka sawa, kitairidhisha hapa, akina dhulma. Wala takun lilkhainina khasima, usimtetei muhalifu. Hakuna kofia mbele ya mahakama za taghuti, hakuna jilbabe, hakuna kilemba, hakuna sijida, hakuna mwenye shahada. Wakati wapo mahakimu kwa wingi, wamejaa wa kidini, wanamaliza Waislamu. Peleka, nyanyua, waambie lile mtalohukumu nitabeba mimi, nitatosheka. Allah, Allah, hapo ndio anakuelekeza, anasema Allah, wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaqi liyahkuma baina nnasi fima ikhtalafu fi, ameteremsha baina yenu mweye Waislamu kitabu kina haki, haki yote imo humu, haki humu ndo imo, na hizi haki zihukumiwe kwenu nyinyi kwa yale ambayo ni matatizo. Bwana nikuchukue twende. Leo kafiri ndo anakuchukua Muislamu, anakupeleka kwenye mahakama ya Kiislamu. Kafiri wanayajua mahakimu hapo. Kafiri anakuja kumushtaki Muislamu kafiri. Kafiri ndo analeta kesi juu yako wewe Muislamu kafiri. Waislamu, kataloge ni Qur'ani, wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Tumeteremsha kitabu kinahakikisha vilivyotangulia, kihukumu hicho kitabu. Fahkum bainahum bima anzala Allah, hichi ndo kihukumu baina yenu katika kanuni alizokuletea Rabbul Izza wal Jalali. Huyu ni mwanao anasumbua, ni Qur'ani hii, ni biashara mmepeana, mumeandikiana nyie. Ni Qur'ani inasema hii ni riba haram, ni Qur'ani inasema hii ni dhulma, ni Qur'ani inasema. Famadha ba'da alhaqi illa dhalala, kama hautaki Qur'ani unataka moto wa Jahannam. Anasema Allah, wala tattabi'i ahwaahum amma jaaka min alhaqi likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Usifati ya nje ya Qur'ani hakuna. Waislam, usifati ya nje ya Qur'ani hakuna. Huyu ni kafiri, huyu ni kafiri, sio Muislamu. Kwenye kesi yake ya ardhi, kesi ya ardhi na Waislamu, hii ni kesi, lakini neno lake lizuri sana. Allahu akbar, anashuhudia neno lake la busara, anasema lakini nyie Waislamu, mbona nyie kwenu ni pazuri, sio kama kwetu sisi.
Hapawagi mahakama ila mpaka huko mbele. Hakuna wanadini kama nyie. Hivi kesi yangu hamuwezi kuwapelekea wale mashehe wenu na mimi nisikilize? Bila shaka nina imani watayatengeneza vizuri. Huyu ni kafiri, huyu ni kafiri Waislamu. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimuna. Kama hautaki hukumu ya Allah, we ni mtu mwovu, mtu mbaya, mtu mchafu. Anasema Allah, anawaelekea mahakimu wetu, wa idha hakamtum baina nnasi an tahkumu biladli inna Allaha ni'ma yaidhukum bihi. Na hata mtapowahukumu watu, awe kafiri awe Muislamu, muwahukumu. Hakusema Allah mtapohukumu Waislamu, kwa kuwa alisema watu, kwani mahakama ya Kiislamu ni ya watu wote, sio ya Waislamu tu, ni ya watu wote, kwa kuwa ndio mahakama ya uadilifu, sio mahakama ya rushwa, sio mahakama ya kiturire, ni mahakama ya haki. Hakimu anaokopa, hawezi kugusa, na Allah anamwambia mtapowahukumu watu, wala sio kuwahukumu Waislamu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, antahkumu biladli, muwahukumu kwa usawa. Inna Allaha ni'ma yaidhukum bihi, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anakupeni mawaidha yaliyokuwa mazuri. Fahkum baina nnasi bilhaqi wala tattabi'i lhawa, muwahukumu watu kwa usawa, wala msendi kwenye rushwa wala kumkosea Allah. Wa in hakamtum fahkum bainahum bilqisti inna Allaha yuhibbu lmuqsitin. Na hata mnapohukumu, unahukumu mke wako, muhukumu kwa usawa. Unahukumu wanao, wahukumu kwa usawa. Unahukumu hao waliodhulumiana. Kila Muislamu ni hakimu kama utazijua sheria. Usielegei kwenye dhulma, huyu kachukua cha watu, usiweki viapo wewe, itafute haki alivyozungumza Allah, muhukumu kwa uhaki. Adlu saa fi hukuma khairun min ibadati 60 saa, anasema 60 sana, anasema Rasul, kuishi na uadilifu wa saa moja ni bora kuliko ibada ya miaka 60. La yahkumu lhakim baina ithnaini wa huwa ghadban, hakimu usiwahukumu watu wakati una hasira, tuliza hasira yako. Idha hakama alhakimu fajtahada faaswaba falahu ajrani, anasema tena Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, hakimu ukihukumu ukajitahidi ukapatia, una malipo mara mbili. Ukijitahidi vizuri, hata kama utakosea, Allah anakulipa malipo mara moja. Wa ashaddu nnasi adhaba yauma alqiyama man min asharikum, mtu mbaya siku ya Kiyama, yule ambaye Mungu anamchukia kwa Allah ni hakimu ambaye hauelekezi mambo panapostahiki. Hukumuni kwa uadilifu Waislamu, zipelekeni kesi kwa wale waliobobea mahakama zao, wana dini, wanao uzoefu wa kuhukumu kesi hizo. Si tu wana dini, wana dini wanao udini, wana dini wanayo dini yao ya kuhukumu hizi kesi za Waislamu zipate nafasi yake, msizipeleki kesi pasipostahiki. Fa idha duyiat lamana fantadhir saa. Huyu ni mmoja katika maswahaba alitamka, amemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, uaminifu utapopotea subirini qiyama. Qala al-arabi wa kaifa idaatuha, vipi uaminifu utapotea amana? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, mkizichukua kesi zenu mambo yenu mkapeleka kule ambapo sio Mungu aliwaelekezeni, basi mkisubiri qiyama. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Alhamdulillahi waliyu salihina, tunakushukuru Allah mpenzi wa watu wazuri. Nausia nafsi yangu, ndugu yangu, kila kitu iulize Qur'ani, mashekhe kwa wingi, kila kitu waulize mahakimu. Wameishaonekana mahakimu wa hukumu zetu. Allah tabaraka wa taala hao aliyowachagua kuwa mahakimu huwaongezea fahamu, huwaongezea fahamu na kila siku za kujua namna gani watazihukumu kesi za Waislamu. Allah anampa fahamu ya ziada Nabiyullah Sulaiman. Hii ni kesi, hii ni kesi kwenye mahakama ya Daud, hii ni kesi baba wa Sulaimani. Hawa Mungu anawapa fahamu, wapelekeni kesi. Ofisi zao zimekaa zimekosa kesi, vitabu vumbi imejaa, pelekeni kesi. Tayari Allah anasema Daudi, ni kesi. Huyu ni dada mzuri sana mjini, dada mzuri sana, amekataa kuolewa na watu wote, amekataa kwa kujiona, lakini anamjua Allah, anamjua Mwenyezi Mungu, anamwabudu Mola wake usiku na mchana. Labda haijafikia tu muda wake wa kuolewa, lakini wamemfanyia vitimbi, wanadai watu walioshindwa, hawa ni wazetu, watayarishe tuhuma kwa dada huyu kuwa katembea na mbwa, katembea na mbwa, katembea na mbwa. Mahakama ya Daudi ahukumiwe binti huyu katembea na mbwa. Mahakama Waislamu sawa na hao mahakimu zetu waliobobea sharia wakasoma, tukawaheshimu, kesi zetu tukawapa. Bila shaka Allah anawafungulia fahamu, wanaoneshwa usiku na mchana ili tuupate usalama. Allah hawezi kuwapa kitabu akatuangamiza Waislamu. Anakamatwa dada huyu, wanakamatwa watu hawa watatu wane waliomtuhumu, na sasa wamewekwa jela ili bayana iweze kupatikana. Haya ndiyo ameyazungumza, la tusdar hukma qabla an tasma ila alfariqaini, usikati hukumu haujasikiliza sehemu zote mbili. Anaweza kuja huyu analia, fulani kanitoa jicho, wallahi ukaanza kumlani aliyemtoa jicho, mtu mbaya. Shaitani anatoa na jicho kweli, anatoa jicho huyo mtu mbaya, mwombeni lana. Hujamsikiliza. Sasa mwite yeye, anakuja macho mawili yametolewa, na anasema huyu alinitoa mawili, katika kujisaidia ndiyo nimemtoa hilo limoja. Hii ni hukumu Waislamu, usihukumu bila kusikiliza huko, usivamii habari bila kutafuta bayana. Daudi amechoka, nitahukumu aje? Allah fafahamnaha Sulaiman, Allah amempa fahamu Nabii Sulaiman mtoto wa Daudi. Alikaa anamwambia mzee, tulale, kumekucha, tulale, wako jela, kesi hii itakwisha. Alizini na mbwa dada huyu, tuitafute bayana, muite huyu wa kwanza, mzee fulani, njoo bwana, wewe una hakika alizini na mbwa? Ndio, wallahi alizini na mbwa. Hebu tueleze mbwa hiyo ilikuwa ya rangi gani? Ninadhani ilikuwa nyeusi. Nenda kwingine. Muite wa pili, alizini na mbwa? Ndio. Basi mbwa ilikuwa ya rangi gani? Hapa Mwenyezi Mungu ana hikma yake. Aliinama wa pili, anasema mimi nadhani ilikuwa ya jone mbwa hii. Hakadha alislam, hakadha alislam. Watu wane wametoa ushahidi wa mbwa nne tofauti na rangi tofauti. Ndiyo maana sheria yenu inawaomba mashahidi kama hakuna mikataba, inaomba kila jambo. Tukiuzia na nyumba pawe mashahidi, tutamsaidia hakimu. Tukioana pawe mashahidi, tutamsaidia hakimu. Kila jambo la Kiislamu pawe mkataba, pawe mashahidi.
Namsalia Mtume amri ya Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri llah wa hubban bi rasulillah Muhammadin. Aqul Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma anil khulafai wal ashabi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin wa najjina birahmatika min alqawmi adh-dhalimin. Allahumma rudda kulla ghaibin ila ahlihi saliman ya rabbal alamin. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.